Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Zimbabwe, 35 wafariki kwa ajali wakielekea kwenye mkutano wa Pasaka. Takribani watu 35 wamefariki dunia na wengine 71 kujeruhiwa baada ya basi lililokuwa limewabeba kuelekea kwenye mkusanyiko wa Pasaka kutoka nje ya barabara na kutumbukia kwenye korongo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, kuna viashiria kuwa basi hilo lilijaa kupita kiasi. Kwa kawaida mabasi nchini Zimbabwe huwa na wastani wa abiria 60 hadi 75. Matukio ya ajali za barabarani nchini humo yamekuwa kawaida wakati wa sikukuu. Inaelezwa kuwa barabara nyingi zimejaa na mashimo ambayo pia huchangia ajali hizo. Dar es Salaam. Makosa ya kuendesha magari mabovu ni mengi. Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa 1251 kwa makosa ya usalama barabarani na baadhi yao wamefikishwa mahakamani huku wengine wakitozwa faini. Kamanda amesema makosa yanayokutwa nayo ni kama overtaking na kwa njia ya hatari ya 36 mwendo kasi, 83 kuendesha magari mabovu, 840 na kutojali alama za barabarani, zebra na taa nyekundu ni 270. Na katika ripoti ya CIG, huyo ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, amesema wafanyakazi 6 wahusika na ubadhirifu wa shilingi bilioni 3.9 Benki Kuu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali ameweka wazi hasara ya shilingi bilioni 3.9 ndani ya Benki Kuu ya Tanzania BOT iliyotokana na mchakato wa kubadili noti chakavu, ambapo wafanyakazi 6 wamehusika na mchakato huo uliofanyika Januari 2017 hadi Desemba 2019. Ilibainika kuwa noti 1427 zenye thamani ya shilingi milioni 14.27 zilikuwa safi na zinafaa, zenye thamani ya shilingi milioni 1161.87 zilizokuwa chakavu na noti 3999.392 zenye thamani ya bilioni 3.99 hazikuwa na vigezo vya kupewa noti mpya ila zilipewa noti mpya kwa njia ya udanganyifu unaofanywa na maafisa wawili na watunza fedha wanne wa BOT. Na ripoti nyingine ya CIG imebainisha kuwa serikali imetekeleza kitalu C cha uchimbaji wa Tanzanite. Kupitia ukaguzi wa Tume ya Madini, mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CIG alibaini kuwa serikali ilikuwa haijaanza uchimbaji wa madini ya Tanzanite tangu ilipolitwaa eneo la uchimbaji la Kitalu C eneo la Mererani kutoka Tanzania One Company Limited hapo tarehe 13 Mei 2020. Aidha, alibaini shughuli za uchimbaji usio halali katika eneo hilo ambapo wachimbaji wadogo kutoka katika vitalu vingine Kitalu B na D wanatengeneza njia zisizotambulika chini ya ardhi na kuchimba madini ya Tanzanite katika eneo hilo bila ufahamu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania. Na ripoti nyingine ya CIG imebaini kuwa majengo mengi ya serikali yana miundombinu duni, ni hatari kwa maisha ya watu. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CIG amesema majengo mengi ya serikali yamejengwa bila kupitisha usanifu wa majengo yao kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hivyo kuna hatari ya kupoteza mali na maisha. Ameongeza kuwa usanifu wa majengo ya vyuo vya ufundi VTC na vyuo vya ufundi ukaguzi wa wilaya DVTC hakupitiwa na Kuidhinishwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na katika ukaguzi, ripoti nyingine ya CIG, huyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CIG anaeleza kuwa katika ukaguzi wa DART alibaini kuwa ajali 1107 zilitokea katika miundombinu ya BRT kuanzia Mei 2016 hadi Septemba 2021. Ajali hizo zilizoripotiwa zilisababisha vifo vya watu 50, majeruhi 211 na uharibifu mkubwa wa mali ikiwemo vyombo vya usafiri vilivyohusika kwenye ajali hizo. Washington DC. Rais Samia Suluhu Hassan akutana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wamefanya mazungumzo hayo Ikulu ya Marekani, Washington DC. Rais Samia amesema serikali ya Tanzania inathamini mchango mkubwa wa Marekani, akitoa wito kwa serikali ya nchi hiyo kuhimiza sekta binafsi kufanya kazi na Tanzania. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan amesema Marekani na Tanzania zimekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka 60 iliyopita. Amesema serikali yangu ingependa kuona uhusiano huo ukikua zaidi. Serikali ya Tanzania inathamini mchango mkubwa wa Marekani katika usaidizi kwenye shughuli za maendeleo na ukaguzi na kazi nzuri ambayo USAID imefanya. Na mdau wetu leo anatuhimiza kuwa acha kutamani mafanikio, anza hatua za kufikia malengo. Mdau amesema badala ya kutamani mafanikio ya wengine, anza kuchukua hatua za kufikia malengo yako kuanzia sasa. Anashauri kutafuta fursa inayoendana na ndoto zako na kuonyesha uwezo ulionao. Anasisitiza suala la uaminifu na kufanya kazi kwa ubora katika fursa unayotumikia, huku akisema kuwa mwaminifu ukishapata nafasi na onyesha uwezo wako binafsi kwa kujituma. Aidha, anashauri kuweka muda mwingi kuongeza ujuzi na kuepuka matukio yanayokupotezea muda na kuzuia kufikia malengo. Na mdau wetu leo hii anasema katika ukatili wa mahusiano, mtu yoyote anaweza kuwa mwathirika bila kujali umri, jinsia au tabaka. Vitendo vya unyanyasaji, ukatili vinaweza kupelekea kifo. Mahusiano hii inaweza kuwa kwa vitendo vya kimwili, kingono, kihisia, kiuchumi au kisaikolojia. Hii ni pamoja na tabia zozote zinazotisha kumuumiza, kufedhehesha au hata kumjeruhi mtu. Hali hii inaweza kutokea kwenye ngazi mbalimbali za mahusiano, ikiwemo kwenye ndoa, watu ambao wanaishi pamoja au walio kwenye hatua za awali za mahusiano.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.